E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tumekwisha kusikia mambo mengi sana kuhusiana na hili sakata la Masanja Mkandamizaji, mkewe Masanja Mkandamizaji, lakini pia na marehemu ambaye alikuwa katibu wa kanisa la Masanja Mkandamizaji la Feel Free Church. Tumekwisha kusikia mambo mengi sana, lakini kwa mara ya kwanza mke aliyekuwa mke sasa wa marehemu katibu ambaye aliweza kujiua mwenyewe ameweza bwana kufunguka mambo mengi mazito. Na katika kufunguka huku bwana alikuwa anaongea na mtu ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu, lakini kumbe alikuwa ni mtu wa Mange. Kwa hiyo manake baada ya kuwa wamezungumza vile yule rafiki yake akaja akaweka huku kila kitu kwa Mange Kimambi. Kwa Mange Kimambi kaweza kufunua ukweli wote kuhusiana na kile ambacho amekisema huyu mke wa katibu kwa mara yake ya kwanza. Watu wengi tulikuwa hatufahamu kuwa katibu ameoa, lakini baada ya kuwa amejinyonga basi watu wakawa ndo wameelewa kuwa oho, kumbe jamani kulikuwa pia ameoa. Unaona bwana, na ndoa yake ilikuwa ni changa kabisa, ilikuwa haina hata miezi miwili. Na huyu mwanamke anaanza kwa kusema kuwa ndoa yao ina, yani mahusiano yao toka wamefahamiana na huyo katibu ambaye ameweza kujiua. Huyu mwanamke anadai ni mwaka mmoja tu, kwa maana yake kuanzia kufahamiana, kutongozana, kufunga ndoa, uchumba na kila kitu ni mwaka mmoja. Unaona bwana, na sasa hivi inaelekea kama miezi miwili, kwa mwaka mmoja na miezi miwili. Kwa unaweza kuona hapo ni mahusiano ambayo yalikuwa ni machanga kabisa. Na sasa huyu mwanamke bwana amepigiwa simu, lakini akasema kuwa amejificha kutokana na usalama wake. Unaona bwana, huyu mwanamke anasema yule mwanaume wake hajaweza kujiua. Yule mwanaume wake kuna kitu ambacho kafanyiwa ambacho kiko nyuma ya pazia. So huyu mwanamke anadai kuwa wao wana pesa, wao wana pesa. Alikuwa anamueleza rafiki yake, anasema wao wana pesa, so mimi sasa hivi usalama wangu ni mdogo sana, nimeamua kujificha, niko kwa mama mkwe. Unaona bwana, nimeamua kujificha, nipo kwa mama mkwe. Lakini watu wakasema sasa umeshataja ulipo tayari, watu wataanza kuwa wanakufuata. Lakini anasema kiukweli usalama wake ulikuwa ni mdogo kwa sababu kila siku, kila dakika alikuwa akipokea simu. Watu walikuwa wanakuja pale nyumbani wanamwambia mara Monica toka huku tuongelee kwenye gari. Monica sijui eti Monica nani huyu, jina lake jamani sio Monica, huyu mke wa katibu, walikuwa wanambembeleza wanamwambia njoo huku bwana tuzungumze bwana, njoo huku bwana tufanyeje. Anakataa, anasema mimi siwezi kuja huko. Unaona bwana, kwa sababu anadai usalama wake ni mdogo, kwa sababu anaamini mume wake hakuweza kujiua mwenyewe. Anadai mume wake alikuwa ni muoga sana. Mume wake alikuwa ni muoga sana, alikuwa anaogopa mpaka kuku. Na alikuwa anaogopa sana kifo. Asitakuwa kuwaje, imekuwa kuwaje mpaka mume wake akaweza kujiua? Ni kitu ambacho anaamini hakuna ukweli hapo. Unaona bwana, hakuna ukweli wowote hapo. So anadai kuwa ile kwa sababu taarifa ya kituo cha taarifa kutoka polisi ilikuwa ni kwamba, yani uchunguzi wao kuwa siku moja kabla ya kifo cha yule katibu, mwanamke wa Masanja pamoja na mtu wake mwingine wa karibu, mwanamke pia, walienda kwake Masanja na kuongea na katibu kuwa aache kumtumia meseji za hovyo hovyo mke wa Masanja. Sasa yule mwanamke huyu mwanamke wake katibu anadai kuwa alikuwa ni Lilian Mwasha, ndo walioenda na mke wa Masanja, wakafika wakamuita katibu wakazungumza naye. Lilian Mwasha akawa anamwambia sasa, yeye ndo Lilian Mwasha ndo akawa anamshauri katibu kuwa bwana, sasa hivi acha kumtumia hizo meseji, acha kufanya fanyaje na nini, unajua zile. Na huyu katibu akawa tu yeye anakubali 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 kwa kumheshimu Lilian Mwasha. Na baadaye alipofika nyumbani, mke wake pia anadai hizo meseji pia anazo, kwamba baada ya kufika nyumbani yule katibu alianza kumtumia meseji Lilian Mwasha kwa kumwambia kwamba asante sana dada, umetukutanisha, umetushauri vizuri, na ni kweli nimeona ni bora tu mimi niendelee kufocus kwenye huduma, ni focus pia na mambo mengine, niachane na hayo mambo. Unaona bwana. So alikuwa ni Lilian Mwasha, na mwanamke anadai pia hizo meseji anazo. Lakini pia mwanamke anasema polisi walichukua ushahidi wa message hizi za hivi karibuni, lakini kuna message nyingi sana za nyuma ambazo walikuwa wana mahusiano kabisa. Yaani ukiachilia mbali na hizi message za hivi karibuni, mwanamke anadai kwa sababu polisi ilileta statement kuwa mwanaume ndo alikuwa anamfukuzia mwanamke kuwa naye katika mahusiano. Haikusema moja kwa moja kuwa walikuwa katika mahusiano. Kwa hiyo mwanamke anadai kuwa kuna meseji nyingi tu ambazo ziko nyuma huku, lakini hawakuweza kuzichukua. Lakini pia mwanamke anafichua kuwa kipindi mwanaume wake ameweza kufa hivi, kuna MC ambaye alisimamia harusi yao alitumwa aende akaibe simu ya marehemu. Unaona bwana, alitumwa aende akaibe simu ya marehemu, lakini alipofika pale kuna polisi walikuwa tayari wameshafika pale nyumbani, wakamuomba pia yule mwanamke simu ya marehemu. Yule mwanamke akaileta ile simu ya marehemu. Alipoileta akafika akampa polisi. Baada ya kumpa polisi, polisi akasema toa password, akasema password sijui kwa sababu alikuwa anabadilisha badilisha kila mara. Unaona bwana, sasa akawa amemrudishia. Baada ya kuwa amemrudishia, yule MC aliyetumwa kuja kuiba ile simu naye akawa amefika. Polisi anageuka tu hivi dakika mbili, yule MC akaichukua ile simu kutoka kwa yule mwanamke, kwa sababu yeye alikuwa analia, lakini anasema nilikuwa nalia huku na akili zangu timamu. Kwa sasa baada ya MC kuwa ameichukua ile simu, polisi akageuka tena akamwambia bwana, mrudishie hiyo simu. Kwa ni changamoto walikuwa wanataka ile simu kwa sababu waweze kufuta ushahidi. Walikuwa wanataka ile simu waweze kufuta ushahidi wa message zile za nyuma labda, au kama kuna kitu kingine tena ambacho kinaonesha labda walikuwa katika mahusiano basi wakifute. Unaona bwana, lakini ndo hivyo, kikawa kimeshindikana. Sasa mwanamke anadai kiukweli usalama wake ni mdogo, so ameamua kuondoka. Anadai kuwa kama mme wangu mimi hakusema chochote kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Monica, lakini wameweza kumuua. Je, mimi nikishaongea? Jamani, kuna part 2, maelezo ni mengi sana.